Hivi vitu vinataka mahusiano. Kazi zozote ni mahusiano, hasa kazi za kimataifa, hasa kwa vile nyinyi mna experience na ni watu ambao mmelelea na mmekulia baharini na mna chombo kama hichi, sidhani kama mtanyimwa hiyo fursa ya kuweza kufanya hizo kazi. Lakini hizo kazi zinataka uaminifu, uaminifu wa kudeliver, uaminifu wa kupeleka quality. Maana unaagiziwa wewe kitu hichi, unapeleka kitu kingine, mtajikuta mnaharibikiwa, sababu kule wanakwenda kula binadamu. Ni jambo jema kuenzi amani ya taifa letu, kuungana na mipango ya serikali, kuungana na shughuli za chama, kuungana na rais wetu Mama Samia.
Niwahamasishe vijana, kuna watu wanakwenda kuchukua social workers, HR, human resource nini, waingie na kwenye taaluma hii ya meli ambayo inafundishwa, na kazi za meli zipo nyingi na zina faida. Kule nyuma watu walizania ubaharia hauna faida, ubaharia una faida, na ubaharia sio uhuni. Ubaharia ni kazi kama madereva, kama watu wengine, lakini unapata nafasi ya kupata mshahara mkubwa. Ukienda nje unalipwa kwa dola. Kwa hiyo kwa mwezi unaweza ukalipwa dola 700, 1000. Tutawaomba wenzetu wa bandari nia kubwa kwamba kwa sababu sisi tuna uzoefu wa ubaharia, kuna kazi zile ambazo zingeweza kusafisha achi, kufanya usafi kwenye meli. Kwa hiyo tutawaomba watupe idhini tukafanya hizo kazi. Ni washauri tu wale wenzangu mabaharia wa zamani ambao wako mbali, basi wakaribie kwenye chama chetu. Tunao wanachama kutoka Zanzibar, Mtwara, Tanga na maeneo mengine, Morogoro. Kwa hiyo wale wote waliosafiri kwa mabaharia hapa tunao.
Sekta ya ubaharia inazidi kukua hasa kwa vyombo vyetu vya majini, kwa sababu zamani tulianza na meli za kizamani ambayo zilikuwa zina kazi nyingi sana, lakini kadri muda unavyokwenda dunia inabadilika, vyombo vinavyotengenezwa siku hizi ni vya kisasa zaidi, ingawa zimepunguza wafanyakazi ndani ya meli, lakini meli za kisasa na za usalama zaidi. Sisi tunashirikiana na hivi vyombo vya serikali. Kwa hiyo wote tunaona tangu alipokuja DP World bandari imeboreshwa na serikali imepata mapato zaidi ya yale ambayo ikipata kabla ya DP World kuingia. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuangalia kila kona za bandari na ubaharia, wanazidi kuuboresha. Lakini pia tunataka tuiombe serikali yetu itupatie kazi za scoring, kazi za bandarini ili kuongeza mapato kwa wanajumuiya.
Tunaomba serikali itutambue na itusaidie katika kampuni kubwa ambayo sasa hivi imewekeza hapa katika bandari yetu, na hasa upande wa makontena DPW, ili iweze kutupa kazi na malengo hayo, ili chama chetu kiweze kupata fedha za kuweza kukidhi mahitaji yetu, na njia yenyewe ndio hiyo ya kufanya kazi hizi shughuli za bandarini hizi za scoring, kwa sababu michango tu peke yake haitoshi, michango inakuwa ni midogo kutokana na uwezo wetu. Kwa hiyo tunategemea tupate hizo kazi ili tuweze kukiendeleza chama chetu.
Tunaomba serikali iangalie kwa jicho la kubwa kwenye kukuza chuo hichi, kwa sababu hapa peke yake sasa hivi ndio kuna sehemu ambayo ajira zinaweza kupatikana kwa urahisi kwa vijana, ambapo hii chuo kinachukua wasichana na wavulana.